Yesu Kristo asifiwe. Ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, tupate kusikia nini Bwana ananena kwa ajili ya maisha yako, na kitu ambacho ninapanga kukuambia, Mungu anaponena ananena juu ya maisha yako hapa duniani kwa ajili ya maisha ya kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya hapa duniani Bwana atayazungumza, ataelekeza, atayaonya, atayahabalisha, lakini si kwa ajili ya faida nyingine, ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Haleluya! Na kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Luka 10 mstari ule wa 25 hata ule mstari wa 28. Luka 10 mstari wa 25 hata mstari wa 28. Maneno ya Bwana yanasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwalimu akajibu katika ule mstari wa 26 akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji. Yule mwanasheria ambaye Biblia haijasema jina lake, imesema ni mwanasheria mmoja, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Mwalimu ambaye ni Yesu Kristo akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Bwana ananipa ujumbe huu, nikatamani nimwambie, nimuulize maswali mengi, lakini kabla sijaanza kuuliza, yeye huwa anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu anauliza habari ya urithi ni namna gani, anataka afanye nini ili apate kuurithi ufalme wa mbinguni. Na mimi naamini ya kwamba kama hujakosea mlango, nijaribu kukueleza hapa upo kanisani. Haleluya. Maana yawezekana umekosea mlango, ulifikiri unaenda kwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kama ni kanisani, umepatia kuingia ndani ya mlango huu. Hapa tunazungumza habari ya tufanye nini ili tupate kuurithi ufalme wa mbinguni. Full stop. Hatuzungumzi habari yako, haleluya, wala hatuzungumzi habari ya maisha yako. Ukiona tumeagusa maisha yako ni kwa sababu neno limesema hivyo, haleluya. Wala hatutaki kujua umekula nini, hatutaki kujua umekunywa nini, hatutaki kujua umevaa nini, lakini pale neno linaposema habari ya kuvaa kwako ndio utakapourithi ufalme wa mbinguni, habari ya kula kwako ndivyo utakavyourithi wa mbinguni, habari ya kunywa kwako ni nini unywe, ni nini usinywe, hapo tutazungumza, ni kwa sababu ya habari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Nje hapo hatuna taarifa na wewe, wala hatutaki kujua. Mwanasheria anamuuliza Yesu ya kwamba nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu anajibu akamwambia, kwani imeandikwaje? Alafu na wewe ukisoma soma wasomaji kwani? Haleluya. Mimi nilipokuwa namwangalia Yesu nikamtazama nikasema hakuna genius kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake majibu unayo mwenyewe. Kwa nini unaniuliza mimi? Kwani wewe unavyofikiri imeandikwaje? Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukiandikwa, labda imeandikwa, labda unasoma vibaya, nako kusoma unasomaje? Bwana Yesu asifiwe. Sijui nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna shida.
Kuna shida ya kwamba inaweza ikaandikwa lakini wewe ukasoma isivyo sawasawa. Ndivyo ambavyo neno la Bwana na Yesu anataka kuzungumza na wewe Bwana mahali hapa. Ndio maana Biblia hii moja tunaweza tukawa tumeisoma wakati ule ule tumeisoma ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume kuvaa, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke kuvaa. Ndivyo ilivyoandikwa. Sasa wewe unasoma somaje? Vile unavyosoma ndivyo unavyoenenda. Haleluya. Kwa maana nyingine, Yesu anataka kuambia kwamba kuna jinsi ilivyoandikwa na jinsi ambavyo watu wanasoma, kwa maana jinsi ambavyo watu wanayaelewa mafundisho. Akamwambia imeandikwa nini? Tena katika Torati imeandikwa nini? Mwanasheria maana yake hawa ni watu waliobobea katika sheria za Torati, na yeye hakutaka kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mule mule anapobobea katika utaalamu wake wa sheria ya Torati, kwani Torati imeandikwa. Haleluya. Na wewe unasomaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akafundishwa jinsi ya kusoma. Haleluya. Akasema, Bwana, mimi ilivyoandikwa na mimi ninavyosoma ni hivi, ya kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini pia na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Haleluya. Na jirani yako kama nafsi yako. Alafu Yesu akamwambia, mbona umejibu vyema? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ninaloliona kwako wewe mwanasheria, yamkini Bwana anazungumza ni kwamba tatizo lililopo ni moja tu. Fanya hivyo ilivyoandikwa na hivyo unavyosoma ukapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo ni kwamba unaweza ukasoma, Bwana Yesu asifiwe, lakini ukashindwa kuishi kama ambavyo umesoma. Nikitaka kujua mke wangu ananipenda vipi, hey, haleluya. Kuna wakati kuna vitesti kidogo ninaweza nikampa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nijue amenishiba kwa kiasi gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye mwenyewe kuna wakati anasema katika hili baba, labda unieleze vizuri. Naona kama upendo umeanza kidogo kuchuja. Hapo tunakaa kitembea hujachuja. Ni kwa sababu ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi ni mwongeaji mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa hivyo kwa sababu ni mchungaji toka tumboni mwa mama. Hana nielewa vizuri, anajua hapa kweli upendo hujachuja. Na hivyo ndivyo ambavyo Bwana atakujaribu ajue ya kwamba kweli unampenda kwa moyo wako wote. Haleluya. Na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, lakini pia na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye atawaacha mjaribiwe kupita mweza, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza ninataka nikwambie, jaribu halijawahi kumpata mtu yoyote ila iwe kawaida ya binadamu. Yaani nataka uniambie ni jaribu gani lilokupata wewe ambalo halijawahi kumpata mtu mwingine yoyote duniani, wewe wa kwanza. Kama majibu ya ndani ya nafsi yako yanasema ya kwamba ndiyo jaribu nilolipata, walishawahi kupata watu kadha kadha, basi hilo jaribu ni kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulilolipata wewe ni la tofauti kabisa na lile ambalo linawapata binadamu, ninaomba baada ya ibada hii utukutane ofisini, tumwambie Mungu, katika jaribu hili sio la wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ili jaribu kwa mara ya kwanza tuliliona kwa ng'ombe na mara ya pili tuliliona kwa punda. Limekuwaje kwa wanadamu? Tukate rufaa kwa ajili ya jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unalo jaribu ambalo ni la kawaida ya binadamu, Bwana Yesu asifiwe, halina shaka, maana Bwana anasema halijawapata ninyi jaribu lolote isiyo kawaida ya binadamu. Lakini anasema katika jaribu hilo bado Mungu ataendelea kuwa mwaminifu. Wewe sio wa kwanza kukosa hela mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikikuita hapo unisachi sina hela mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jaribu la kukosa hela ni la kawaida. Wewe sio wa kwanza kukosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiitwa waliokosa kazi watakuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na majaribu mengine wewe sio wa kwanza, lakini nataka nikwambie neno moja, ni kwamba katika jaribu hilo lilonalo Mungu bado ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Na mahali hapa ndipo nataka nikwambie, hakuna jaribu litakalo kupata zaidi ya uwezo ulio nao. Kwa maana nyingine, ninaweza kusema ya kwamba Mungu katika jaribu ulilonalo ni kama vile regulatory authority. Yeye ni kama refa, anajua kiwango chako cha kustahimili. Maana hakuna jaribu lolote lilopata mtu ambalo lipo kwa ajili ya kumwangusha. Lile jaribu lilonalo haliko kwa ajili ya kumwangusha wewe, liko kwa ajili ya kukuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Liko kwa ajili ya Mungu apate kujua, je, umempa moyo wako wote? Je, umempa akili yako yote? Je, umempa nguvu na roho yako yote? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema haleluya, hatawaacha mjaribiwe, hatawaacha. Na maana atahakikisha mjaribu hawezi kuvuka kiwango kile cha uwezo wako. Yaani akivuka kiwango tu anataka kuvuka, Mungu anaingilia, anatoa mlango, anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini so long as unaona bado upo kwenye jaribu, Bwana anakuamini ya kwamba unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni bahati mbaya kwamba injili hii huwaga haihubiriwi sana, na ndio maana walokole wakifika kwenye majaribu wanasema Mungu umeniacha. Hapana, Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Yeye Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuacha ukajaribiwa kupita kiwango kile ambacho umejaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. Kwa maana nyingine, ukitaka kujua kiwango chako cha kiroho, angalia ni majaribu gani yanayokuangusha. Angalia ni aina gani ya majaribu yanakushinda. Kama unashindwa na uzinzi, ujue kabisa kiwango chako cha kiroho kipo chini ya wazinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sio nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bado unashindwa na ulevi, ujue kiwango chako cha kiroho kiko chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninamwangalia na kadiri ambavyo kiwango chako cha kiroho kiko chini, ndivyo ambavyo kuthibitishwa kwako kwenye ufalme wa mbinguni ni kudogo sana. Anasema lakini pamoja na lile jaribu, Bwana atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ninasikitika sana napoona Wakristo bado wamekaa kwenye wokovu kwa miaka mingi, lakini aina ya majaribu yanayowaangusha yanathibitisha kabisa ni watu wadogo. Ninamwangalia mtu kama Yusufu. Yusufu ambaye kwanza ndugu zake walimchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakamkamata ili wapate kumuua, wakamtupia kwenye shimo, lakini neema ya Bwana ikawa juu yake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ndipo Yusufu akapata neema, wakapita Waishmaeli wakasema, jamani, tusimuue mtoto, basi angalau tumuuze tu. Wakamuuza kwa Waishmaeli.
Hilo ni jaribu. Ndugu zako, wakati wa kujaribiwa kwako, wale unaowapenda watasimama kinyume na wewe. Haijalishi ndugu zako wanaweza kusimama kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akauzwa kwa Ishmaeli. Waishmaeli wakaenda kumuuza kule Misri. Wakakutana na mtu mmoja ambaye anaonekana ni askari mkuu katika Misri, anaitwa Potifa. Potifa akamweka katika nyumba yake kama mtumwa. Alipomjaribu akaona huyu mtu ana roho ya tofauti sana, toka ameingia katika nyumba hii mambo yangu yamekwenda vizuri. Akamweka juu ya nyumba yake awe mkuu kuliko mtu mwingine yote. Biblia inasema wala Potifa hakutaka kujua mambo ya nyumbani. Unajua kuna wakati unapata mtu ndani ya nyumba paka, yani hautaki kujua chochote juu ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yani wewe unaingia ndani tu na kulala na kutoka, akikwambia bwana kuna 10,000 bado inapelea, yani haulizi ya nini. Ukiona hivyo ya kwamba amepata kibali cha Mungu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo Yusufu, lakini Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mzuri kwa umbo na kwa sura, handsome. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamesema handsome wametikisika hivi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama, mke wa Potifa akampenda, akamwambia na kumshawishi, ninaomba ulale pamoja nami. Tamaa za mwili wake umewaka, lakini Biblia inasema hakumuona Yusufu akimjibu wala akiongea naye wala kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nitende dhambi kubwa namna hii nimchukize Bwana Mungu wangu. Haleluya. Watu waliokomaa kiimani, watu ambao hawawezi kushindwa na vijaribu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke yule, Biblia inasema siku moja ndipo ambapo Yusufu ameingia ndani ya nyumba katika kawaida ya majukumu yake, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya shetani aliyopanga. Hakuwepo mwingine ila Yusufu na yule mama mke wa Potifa. Akamwambia, leo haitawezekana. Uzinzi umemwaka yule mwanamke. Akamkamata Yusufu akasema, leo ninaomba tulale pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema haiwezekani, ninajua ya kwamba mavazi ya zamani unayajua yalikuwa ni kanzu. Akavua kanzu yake akamwachia mkononi. Sijui Biblia isemi Yusufu amekimbiaje, lakini wewe unaweza ukajua Yusufu amekimbia vipi, maana Biblia imesema ukimbia zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia, na kwa sababu nguo ilikuwa imebaki, mwanamke akasema sasa lazima, si anajifanya mjanja. Haleluya. Akamchongea, akawaita wafanyakazi, akasema jinsi, angalieni huyu Mwebrania aliyeletwa na baba anavyotufanyia dhihaka, anataka kuingia ndani yangu. Alipotaka kuingia ndani yangu nimemkamata, nilipopiga kelele kwa nguvu amekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukielewe, na mara nyingi wachungaji hawataki kuhubiri ya kwamba kuna wakati viwango vya majaribu vinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaweza kuona umezidi hichi, alafu baadaye unashangaa unaletewa mwingine. Kadiri ya viwango vya majaribu vinavyoongezeka ndivyo ambavyo Bwana atakuthibitisha kwa utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokuja mume wake, maana alikuwa safarini, akamweleza jinsi ambavyo yule Mwebrania na nguo alionayo, hasira ikamwaka, akamtupa katika magereza. Biblia inasema ndiyo magereza ambayo wafungwa wa mfalme huwekwa huko. Tazama, ametoka kuwa mtoto wa Yakobo, mwana wa ufalme wa mbinguni, akapelekwa akadumbukizwa kwenye shimo, akatoka hapo akauzwa kama mtumwa, akapelekwa kuwa mtumwa, akanunuliwa kwa senti. Binadamu ananunuliwa kwa pesa. Akawa mtumwa katika nyumba ya Potifa akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ujue, ukishakuwa mtumwa ina maana hakuna ujira. Utafanya kazi, kile ulichokula na kushiba ndio tayari. Kile ambacho bwana wako hakuna mchamwisho wa mwezi. Wewe utafanya kazi maisha yako yote, maana umenunuliwa kama tunavyonunua gari. Haleluya, haleluya. Kukaa ndani ya nyumba ya Potifa sio cheo, ni mateso ya mtumishi wa Mungu. Bado anakuja uzinzi, Ameendelea kuushinda na sasa anakuwa sio mtumwa, sasa ni mfungwa na mtumwa. Vyote hivi havimuinui Yusufu, vyote vinamshusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vyote vinamshusha, lakini bado analinda ndoto yake aliyoambiwa na Mungu. Ameota, maana walikuwa wanamuita ni mzee wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninajua ipo siku nitakuwa mkubwa na ndugu zangu siku moja watakuja watanisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Anailinda ndoto yake, na ndio maana Biblia inasema mtu akikosa maono anashindwa kujizuia. Ukiona leo watu, binti anajizuia, haleluya, anajizuia, au kijana anajizuia kwa mambo ya wanaume au kwa mambo ya wanawake, huyo mtu ana ndoto. Haleluya, ana ndoto na hiyo ndoto anailinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu, zamani tunasema anasoma mpaka anaweka maji, anaweka miguu kwenye maji. Zamani zile, japo sijawahi kuona mtu ameweka miguu kwenye maji, ni kamsemo tu ya kwamba anasoma. Wengine wanacheza, wengine wana mambo mengine, yeye ameng'ang'ania anasoma. Ujue mtu huyo ana ndoto, anailinda ndoto yake, anaatamia ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka kule gerezani Yusufu alithibitika pasipo mashaka ya kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye akili. Soma Biblia, inasema alikuwa ni mtu mwenye akili kuliko wote. Mfalme akamweka kuwa namba 2 katika Misri yote. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mfalme akasema, sitakuwa na amri yoyote juu ya kitu chochote, ila kwa habari ya kiti kile cha ufalme mimi nitakuwa mkuu, lakini kwa mambo mengine yote ya Misri nimekupa Yusufu. Hakuna jambo lolote, soma Biblia, litakaofanyika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, bali kwa neno na maagizo yako Yusufu. Lakini unadhani kwa nini Yusufu anathibitika? Ni kwa sababu ya majaribu yale aliyoyashinda huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unataka kuniambia Yusufu angeanguka kwenye uzinzi, angekuwa leo vile ambavyo Mungu kamthibitisha? Mungu apigani vita visivyo vya haki. Ukiona Mungu amesimama upande wako, ujue ipo haki ambayo Mungu anakupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninatamani nimalizie kwa kukuambia maneno haya, maneno ambayo yatazidi kukuthibitishia. Ukisoma katika Ayubu 1 mstari wa 8, nitaruka ruka mpaka Ayubu 2, nitaanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9, Shetani anajibu anamwambia Bwana, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe, mstari wa 10, hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani anamwambia Mungu, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Ninachotamani nikwambie, jaribu alijakupata wewe lisilo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, hatakuacha ujaribiwe, haleluya, kupita uwezo wako. Na pamoja na hayo, Bwana atafanya mlango wa wewe kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa mahali hapa, je, ni kuthibitisha Je, Ayubu anamcha Mungu kwa sababu ya mali, au Ayubu anamcha Mungu kwa sababu anampenda? Na ndio maana shetani anakuambia, Bwana Yesu asifiwe. Je, huyo Ayubu anakucha bure? Si kwa sababu umemzingira kwa wigo, nyumba yake na mali zake, Bwana Yesu asifiwe, na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake imebariki, nayo mali yake imeongezeka kaje, lakini nyoosha mkono wako, haleluya, uyaguse yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kwa maana nyingine, majaribu yametupata ili sisi tupate kumkufuru, tupate kumkosea Mungu. Majaribu yamekupata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na jaribu linapokuja linataka kumwangalia, je, Ayubu ataendelea na ukamilifu wake? Ayubu ataendelea na uelevu wake? Ayubu ataendelea na kumcha Bwana? Ayubu ataendelea kuepukana na uovu? Bwana Yesu asifiwe. Je, Ayubu anampenda Mungu kwa sababu ya zile baraka alizopewa? Shetani anamchongea Ayubu mbele za Bwana, anasema nyoosha mkono wako uguse mali zake uone kama atakukufuru. Sijui nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yawezekana shetani anatamani kukuchokea kwa Mungu, anasema ya kwamba huyu anakucha bure kwa sababu ya kazi nzuri na elimu nzuri uliyompa, kwa ajili ya afya nzuri, kwa ajili ya vitu vinavyomzunguka. Je, vikitolewa vyote vinavyokuzunguka, utaenenda kwa uelekevu, kwa uaminifu, utaendelea kumcha Bwana na kuendelea kuepukana na uovu. Kinachotafutwa hivyo vinavyokuzunguka havijachukua nafasi ya Mungu katika moyo wako. Na mwanzo nilikwambia Mungu yeye anakuwa kama refa. Haleluya. Anaangalia, anamwangalia, anasema sikiliza, gusa. Sikiliza Mungu anamsema. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yapo mkononi mwako katika uwezo wako. Mwanzo shetani alikuwa hawezi kuvigusa, maana Bwana alivizungukia wingu ulinzi. Sasa hivi anasema, maana yake anasema nimetoa ulinzi, viko mikononi mwako, gusa vyote alivyo navyo Mungu, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akaanza kumjaribu Ayubu. Biblia inasema alikuwa na makundi ya kondoo yote akaangamia. Alikuwa na makundi ya punda, farasi akaangamia. Alikuwa na ngamia wakaangamia. Alikuwa na watoto wazuri wakaangamia. Nyumba zikaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akaangalia moyo wa Ayubu. Ndio kwanza Ayubu yupo anapiga mbuzi tu. Anasema, oh, asante Bwana, maana Bwana ulitoa na Bwana umetoa, jina la Bwana libarikiwe. Kuna mlokole wa namna hiyo mahali hapa, aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia amina chache. Kuna mlokole wa namna hiyo, aseme amina. Ya kwamba hata vikiondoka vyote ulivyo navyo vinavyokuzunguka kwenye maisha yako, bado utaendelea kuwa mwelekevu, utaendelea kuwa mkamilifu, utaendelea kumcha Bwana, tena utaepukana na kila uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 2 mstari wa 3 nasema Bwana akamuuliza Shetani, haleluya, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulimchongea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Yaani hakuna sababu yoyote. Majaribu yanayokuja ni kukupima wewe. Je, moyo wako umeweka kwenye vitu alivyokubariki Bwana? Je, moyo wako umeweka katika mambo kadha wa kadha, au moyo wako uko kwa Mungu Mwenyewe pasipo kutegemea. Yaani hakuna uhusiano wa vitu na wewe kumpenda Bwana. Ayubu amethibitisha ya kwamba ng'ombe hazina uhusiano na yeye kumpenda Bwana, ngamia hawana uhusiano na yeye kumpenda Bwana, kondoo hawana uhusiano, punda hawana uhusiano, watoto hawana uhusiano na yeye kumpenda Bwana. Haleluya! Ndio maana amekaa barazani mwake anasema, halo, Bwana ulitoa na Bwana umetwaa, jina lako liendelee kubarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo kiwango Mungu aliweka breki, akamwambia shetani, ukifika hapa usiendelee. Ukifika hapo ukishapiga mali zake usiendelee. Shetani hakuwa na kibali kingine. Kwa hiyo akarudi tena kwa Mungu safari hii. Shetani, mstari wa 4, Ayubu 2, shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, na yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa anamwambia Mungu ya kwamba anamuomba Mungu, nyoosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye lazima atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama, Ayubu si unamuona yuko mbele yako, nenda, lakini tunza, tunza uhai wake, hauna nafasi ya kuugusa. Shetani akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ile ngozi kwa ngozi ilikuwa ngozi kwa ngozi kweli, maana ilijaa majipu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikajaa majipu. Biblia inasema aliondoka, alikuwa akikaa nje akajikuna ngozi yake majipu, mpaka mama mwenye nyumba anasema, hii ngoma si kufuru tu ikafe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anakuja anamwambia, we baba, sasa hivi kwanza wewe hapa nyumbani ni useless, hauna maana yote, hatuoni ukileta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kitandani hauwezi kulala, maana unanuka majibu. Sasa jibu lililopo, wewe mkufuru Mungu, tuagane. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, wewe ni kama mwanamke mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate mema tu, tusipatwe na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliendelea kumwamini Mungu, aliendelea kumpenda Mungu, aliendelea kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwelekevu vile vile, aliendelea kumcha Mungu kama kawaida, tena aliepukana na uovu katika mambo yote. Biblia inasema katika Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Lakini wote tunajua mwisho wa Ayubu ulikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alipomthibitisha, kondoo zilirudi mara mbili, punda walirudi mara mbili, ngamia walirudi mara mbili, ng'ombe na wanyama wengine walirudi mara mbili, na alipewa mabinti wazuri kuliko mabinti wote katika Israeli, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ninazungumza na wewe ambaye bado unashindwa na vijaribu. Kama ungekuwa mpaka leo umeshinda majaribu uliopewa, ungekuwa katika viwango vingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko katika viwango vile vile kwa sababu bado dhambi zile zile za watoto wa Sunday school wa kiroho vinakuzidi. Umbea, jamani, hii yani madhambi ya watoto wachanga, uzinzi, usengenyaji na namna nyingine, bado hizo ni dhambi zinazokuonyesha wewe hauwezi kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao ni lazima uangalie Ukristo wako, ni lazima uangalie maisha yako jinsi yalivyo, ujue ya kwamba kadiri unavyoruhusu shetani anakuangusha katika majaribu, ndivyo ambavyo unachelewesha kuthibitishwa kwako mbele za Bwana. Bwana alipothibitisha ya kwamba Ayubu anampenda Mungu kwa moyo wake wa dhati, Hakumpa adui moyo wake, aliendelea kuwa mkamilifu, mwelekevu, alimcha Bwana, akajiepusha na hofu. Angalia jinsi mwisho wa Ayubu ulivyokuwa mkubwa. Angalia jinsi ambavyo Yusufu hakumpa moyo wake mke wa Potifa. Alipomlazimisha alisema, neno la Bwana linanikataza kumkosea Bwana, ndivyo ambavyo na mimi sitamkosea Bwana, maana nikimkosea Bwana nimempa moyo wangu mwanamke huyu. Haleluya! Umelitoa neno la Bwana ukalipa neno la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Maana ni nani katika hao wawili unampenda na kumtii na kumheshimu kuliko kitu chochote? Yeye anayekulazimisha uanguke kwenye uzinzi au yeye anayekukataza usifanye uzinzi? Siku unapoanguka kwenye uzinzi, wewe umempa moyo wako yule aliyekuangusha kwenye uzinzi, na huyo ndiye anakutawala. Maana Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa ni maana yake yuko Bwana anayemtawala, na Bwana sio Mungu wa mbinguni, unaye Bwana mwingine. Na ndio maana Biblia inasema wazi kabisa, ukiipenda dunia, kumpenda na mambo yake, kumpenda Mungu akipo ndani yake. Maana mambo ya dunia yana bwana mwingine na wala si Bwana wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ya kwamba sasa hivi uko chini ya bwana mwingine, lakini uko kanisani, unaweza ukasema ninakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndivyo asemavyo maandiko ukitumia akili, maana vile unavyovipenda sio vya Bwana wa mbinguni, vile ni bwana wa dunia hii. Haleluya! Naye ndiye mkuu wa dunia hii, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo leo tunao Wakristo wengi kwa majina, lakini hawana Bwana tunayemwabudu mwingine, maana wao wamekuwa asubuhi wametoka kanisani, jioni wanaye Bwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anamwambia, imeandikwaje? Nawe wasomaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama jinsi ambavyo hata Danieli alipokuwa katika lile tundu la simba anasemaje anapoulizwa, Danieli, Danieli, Mungu wako aweza kukuokoa na midomo ya simba? Anasema, tazama Bwana mfalme, Mungu wako hajaona kosa lolote juu yake, wala mimi sijakukosea wewe, ya kwamba aliendelea kukaa kwenye ukamilifu na utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie tunapoendelea kujiangalia na kuiona nafasi yetu katika ufalme wa mbinguni, tukajipime na maneno haya Mungu, ya kwamba moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote na roho yako yote umempa nani? Bwana Yesu asifiwe. Je, umewapa au mabwana wa dunia hii ambao ndio unawatumikia katika kuanguka kwenye dhambi, au umeamua ya kwamba mara kumi nionekane sijawa na dunia hii, nionekane nimepitwa na wakati, lakini nimpendeze Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki katika tafakari hii na akupe nguvu ya kusoma vyema yale yaliyoandikwa na kuelewa vile ilivyo, katika jina la Yesu, amen.